Kwa majina anaitwa Darwin Victor, ni afisa TEHAMA kutokea Mamlaka ya Serikali Mtandao. Kwa kweli event hii ni muhimu sana, especially tulivyokuwa invited kutoka kwa ndugu zetu wa UDOM. Tumepata kujifunza mengi na mengi ambayo tumeweza kuyachukua na tumeona ni ya msingi katika kuyafanyia kazi ili kuboresha huduma zetu zaidi. Mamlaka ya Serikali Mtandao zaidi imefocus katika kutoa huduma kwa taasisi za umma, lakini lengo pia ni kumfikia mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo kama kumfikia mwananchi, tunaweza tukaangalia hata kwa ndugu zetu ambao wanatokea outside Tanzania, pia tunaweza wakapata huduma kutokea kwetu. Kwa hivyo kwenye hii event ya leo nimeweza kuyachukua na tunaona ni sehemu ambayo tutaenda kufanyia utafiti zaidi na kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata hata watumiaji wetu wa nje kutoka nje ya nchi. Sasa Mamlaka ya Serikali Mtandao ina MOU pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo tunashirikiana katika nyanja mbalimbali tofauti tofauti, lakini pia hili ambalo leo tumeweza kulipata tumelichukua kwa ajili ya kuboresha huduma. Kama tulivyoona kutoka kwa mwezeshaji, ametoa ushuhuda kwamba jinsi gani serikali ambavyo inajitahidi katika kuboresha huduma zake. Mwanzoni walikuwa wanapata visa kwa muda mrefu, lakini ameweza kupata kwa dakika 10 tu. Lakini tunaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza zaidi na zaidi ili kuweza kuchukua kutokea nchi mbalimbali. Na hii zaidi itakuwa ina favor zaidi hata kwenye kuleta investment pamoja na kukuza utalii.
Naitwa Irene Felix, ni mwanafunzi wa UDOM katika andaki ya SAIV. Kutokana na hii workshop ya Universal Acceptance, katika kusherehekea hii siku ya Universal Acceptance duniani, tumejifunza kwamba kama watengenezaji wa mifumo ya kidigitali kuna haja na tija kubwa katika kuimprove na kuboresha zaidi mifumo ambayo tunaitengeneza hasa katika languages ambazo tunatumia. Sana sana tumekuwa tukitumia English na Kiswahili ndio tumeconsider zaidi, lakini pia katika hii workshop tumepata upana zaidi katika kufikiria na kuna tija kuongeza katika mfumo wetu languages kama Arabic na Chinese, sana sana katika hizo translation, jinsi gani watakavyoweza kuapply na jinsi emails zitakavyoweza communicate katika nchi tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Engineer Nipenda Amini, ni Technical Infrastructure kutoka Tanzania Community Network Alliance. Tunafurahia kuwepo kwenye workshop kama hii na sisi kuwasaidia jamii kwa ujumla, kuwapa uwezo na kuwaongezea maarifa juu ya utumiaji wa domain ambazo zitakuwa zinatumika ambazo hazina limit katika society yetu. Lakini pia kikubwa zaidi ni sisi kufanya kazi pamoja na wataalamu wengine kuongeza ujuzi kwenye platform zetu, lakini pia kuna sisi kutusaidia kupeleka ujuzi huu kwenye jamii kwa ujumla, ambayo kwetu sisi ni fursa kubwa ambayo tunaishukuru UDOM pamoja na ICANN pamoja na IGA kwa kuwa part ya organization hii na sisi kutusaidia kutujengea uwezo, lakini pia kutujaza maarifa ya sisi kutusaidia kupeleka kiti hichi kwenye jamii, kwa sababu sisi ni organization ambayo inafanya kazi direct pamoja na mwananchi ambao tunawafikishia teknolojia kwa ujumla, lakini pia tunaendelea kuwapa mwanga juu ya utumiaji wa teknolojia na usalama wao kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Edward Kafuka, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika hii ndaki ya sayansi. Ni mwanafunzi wa kozi ya software engineering mwaka wa 4. Kupitia hii event ambayo imefanyika leo, kuna baadhi ya vitu ambavyo tume experience mimi pamoja na wanafunzi wenzangu kwamba pamoja na mafunzo yote ambayo tunafundishwa kuhusu teknolojia, tumegundua kitu kimoja kwamba upande wa internet kuna bugs ambayo au tunasema ni changamoto ambayo ipo kwamba internet inaunganisha dunia. Ukiangalia kwenye maelezo au kuielezea internet kwamba inaunganisha dunia kwa kupitia mitandao. Sasa ukirudi ukizungumzia masuala ya mtandao, ina maana mwisho wa siku utazungumzia masuala ya mifumo. Mifumo ndio ambayo ndio inayotumika kuunganisha watu. Sasa wataalamu wetu wamekaa wamegundua kwamba kupitia mitandao pia kuna namna watu wanashindwa kucommunicate, kwa maana kwamba mtu wa nchi fulani kwa lugha fulani kuwasiliana na mtu wa nchi nyingine kwa kutumia hiyo hiyo mifumo Imetokea changamoto kwamba kuna namna ya mifumo mingine inaweza ikamkubali mtu, kuna mifumo mingine ambayo haiwezi kukubali mtu. Changamoto ni mifumo ambayo imeshatengenezwa kwa kupitia lugha ya Kiingereza. Asilimia kubwa hata sisi madarasani tumesoma masuala ya languages na jinsi zinavyotengenezwa mifumo, lakini asilimia kubwa mifumo yote tunategemea kwamba tuna deal na lugha moja tu Kiingereza. Lakini kupitia hii workshop ya Universal Acceptance ndio tumekuja kugundua kwamba unaweza ukawa una mfumo unafanya kazi vizuri, lakini pia ukashindwa kuconnect wewe na watu wengine duniani. Kwa maana halisi kwamba mfano Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo kikubwa sana, kinapokea wanafunzi wa nchi tofauti tofauti. Sasa pale inapotokea mwanafunzi anayetoka nchi kama China anatamani kuja kusoma nchi ya Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma, anatamani kujiunga, lazima atumie mfumo kujiunga, lazima afanye application kutumia mfumo. Lakini changamoto inaweza ikaja kwamba UDOM kama wameshindwa kufuata vigezo vya kutengeneza mifumo ambayo inaruhusu lugha zingine tofauti na lugha ambayo tunaitumia Tanzania, inaweza ikaleta changamoto kwamba yule mwanafunzi akashindwa kuja kusoma katika nchi yetu. Lakini hilo nadhani wameshalitambua, nadhani ndio tupo kwenye progress na nadhani watalifanyia kazi.